Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Tumekutana kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo bana ameamua kuandika makala ndefu sana hapo kwenye page yake ya Instagram kwenda kwa Mama Dangote. Mama Dangote bana, siku ya jana kama nilivyosema, ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, akikamilisha miaka kadhaa, akitimiza, sio kukamilisha, anatimiza miaka kadhaa. Manake ameongeza mwaka mwingine tena. Tarehe 7 mwezi 7 ndio siku ambayo Mama Dangote aliingia rasmi duniani. Sasa Baba Levo bana, yeye kazi yake kubwa huwa ni kumsifia sana Mama Dangote. Kazi yake kubwa huwa ni kumsifia Diamond Platnumz, na anaamini kabisa bila Mama Dangote Diamond asingekuwepo, na kama Diamond asingekuwepo basi anaamini maisha yake yangekuwa ni magumu kweli kweli. Lakini pia ujue kuna Mungu pia, Mwenyezi Mungu pia huwa anapanga kila kitu kitokee kwa sababu kwa maana yake kuwepo kwa Diamond ilikuwa imeshaandikwa. Maana yake asingekuwepo Diamond basi maisha huenda asingekuwa hivi, wala dunia huenda isingekuwepo, maana kila kitu kilikuwa kimeshapangwa, ndio maana kikatokea. Basi kama unasema kwamba asingekuwepo basi hata maisha pia yasingekuwa hivi, huenda hata wewe Baba Levo usingekuwa Mtanzania kwa sababu maisha yangekuwa vice versa. Sasa yeye ameweza kuposti picha hapa, picha kama mbili akiwa na Diamond, lakini vile vile akiwa na Mama Dangote, akiwa amemkumbatia Mama Dangote na anafurahia kweli kweli, na anakwambia kwamba maisha bila Diamond kwake asingekuwa kitu. Amekuja kuposti kusema kwamba happy birthday mamangu Mama Dangote, Mungu akupe maisha marefu sana, naamini bila wewe kumleta Diamond duniani maisha yangekuwa ni magumu sana. Na hii kauli si ya Baba Levo tu, hata ndugu zake na Diamond ambao ni kina Esma, Romy Jones washawahi kusema kauli kama hii hii ya kwamba huenda bila Diamond maisha yao angekuwa si mazuri. Mamake mzazi pia huwa anasema bila mtoto wake Diamond maisha yake angekuwa ni magumu kweli kweli. Kwa hiyo wanaamini mchango wa Diamond ni mkubwa sana kwenye maisha yao, ndio maana wanamkubali kweli kweli. Ni kijana ambaye amepambana, ameokoa ukoo mzima au familia nzima ameokoa, paka na marafiki na machawa kama kina Baba Levo amewasaidia kwa sababu ya kujituma kwake. Kwa hiyo ndio maana Baba Levo pia anaamini kwamba maisha yangekuwa ni magumu sana bila kuwepo Diamond Platnumz. Wewe kwamba ukiangalia kwa makini utadhani familia moja kabisa. Shida inakuja kwenye pua ya katikati, inaonyesha ni uchawa wa kunusa kutafuta hela. Wasikama huyu mwehu anajuaga kujitoa akili kabisa. Yaani anajua kujipendekeza, anajua kucheza na akili za watu. Baba Levo ataishi sana kwenye familia ya Mama Dangote kwa sababu ye mwenyewe anajifanya kama vile amejitoa fuse. Kwa sababu Baba Levo umekosea. Diamond baba yako ungeposti tu happy birthday bibi au happy birthday grandma. Wasema kama du ukaamua kumzalia. Wasema utamu wa ngoma ingia ucheze, pata huduma ya okay. Wasema kama ungekuja kufa na njaa kabisa wewe. Wasema kwamba ndo ukaamua paka kumzalia bosi wako. Wasema happy birthday mamangu, Mungu akubariki Baba Levo, maana una shukrani sana kwa watu wako ambao wamekuzunguka. Uko vizuri sana na kukubali na kupenda pia ndugu yangu. Vile vobafu ni majumba, hujawahi kuniangusha na kuelewa mno mzee baba. Kwa sababu Baba Levo mbinguni una mbingu yako. Kwa kwamba happy birthday mama, mwamba unapua ise. Unapenda kujipendekeza kweli kweli. Hapa nawaza eti Mama Dangote yuko wapi? Mbona wasema utamu upo kwenye karibu jipatoke. Wasema Mama Dangote anaonekana ni mtu pisi sana kwa watu ambao wanamheshimu, lakini pia inaonekana yuko kaksi kwa watu ambao hawajielewi. Wasema kwamba Mama Dangote uzuri wako hufichagi. Happy birthday Mama Dangote, na kupenda sana mama yetu kipenzi. Mungu akupe umri mrefu uweze kuishi kwa furaha siku zote. Ila Baba Levo anajua kazi yake kwa kweli, anajua kuipambania kweli kweli. Wasema kwamba naona upo na mama mkwe, umemaliza mama watu pumzi. Baba Levo mwache Mama Dangote. Wasema kwamba safi sana bwana Baba Levo, hongera, unaheshima sana we baba.
Uzuri wewe huwa ni muwazi mno, katengeneza ajira za wengi mno, wanakula kwa mgongo wa Diamond wengi sana. Kwa hiyo wewe ni wewe unaongeaga ukweli na kukubali sana Baba Levo, sio mnafiki. Acha kufuru wewe, acha kufuru, mshukuru Mwenyezi Mungu, sio Diamond. Na wewe unajicholesha hapo, watoto wako ndio unawachoresha, hata kama kutafuta pesa na umaarufu ni na hizo endorsement sio. Kwa hivyo angalia kwanza pua kama pulizio, pua kubwa imesinyaa. Wasa kwamba acha chawa upambanie chakula chako mwaya. Wasa kwamba da ameendana kama jamani. Wasa kwamba happy birthday to him Mama Dangote. Usiseme dunia, sema wewe ungekuwa na maisha magumu sana. Wasa kwamba uendelee kuwa chawa, kazi yako unaijulia, unaifanyia, unaitendea haki ipasavyo. Hongera sana Bi Levo Bar. Mtu mzima unazidi kujidhalilisha. Just believe yourself, trust yourself, determine yourself. Wasema utajiri wa Diamond utawatesa sana maskini wenye roho za kwa nini. Mjini wanaomchukia Diamond ni wengi, lakini hawatofanikiwa kumwin Diamond Platnumz. Wasikwamba bila baba pua yako tu moja ni ndo. Wasikamanyie kwamba hapo Baba Levo kacheka au wasikwamba ila mtu mwenye hela utamjua tu. Cheki Diamond alivyong'aa, Baba Levo kama katoka kwenye mkaa. Chawa akiwa kwenye harakati zake za kutafuta chochote. Mbona kama huyu mama anakufaa? Jamani, jamani, jamani. Bibi yako mzaa chema huyu Diamond Platnumz. Ongera sana kwa kumzaa, kwa kuzaliwa, na mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Mambo ni fire. Mambo ni moto, mambo ni mengi, muda ni mchache. Nasema jamani, mbona kama vile mnalazimisha, mbona kama vile mnalazimisha. Baba Levo ongera sana, unaopiga mwingi. Wewe acha wakuseme tu, lakini ukweli ni kwamba wewe umebarikiwa, una akili nyingi, unajua jinsi gani ya kuishi na watu. Hicho ndio kitu ambacho unaenda kuwashinda watu wengi machawa wa hapa Tanzania. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea kengele unagusa mara moja, maana yake tunakuwa turn on notification kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, mimi update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na taarifa za kutosha zaidi ambazo sisi daily tunapita nazo. Ciao.